Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana ya hapa bwana, baada ya Monalisa kuwa amesema kwamba kuna baadhi ya Watanzania ambao wanamuombea mabaya mtoto wao, mtoto wake Sonia.
Yep. Mtoto wake.
So Monalisa anasema kwamba kwani Ukraine kuna Sonia peke yake?
Okay.
Kuna wengi tu wa Tanzania, maelfu na maelfu wako kule. Tuwaombeeni tu, tuacheni roho mbaya. Kwa hiyo nadhani anaona zile mambo za kwamba ndo mkome, mnapeleka watoto wenu, mnajifanya mna hela, sijui nini nini, wivu, sijui unakuta.
Unapeleka wivu, watu wenye wivu unaosumbua.
Sasa Monalisa amekuja na kusema Watanzania, mitandao ya kijamii inatutoa utu. Watu tumekosa utu kabisa, roho mbaya za waziwazi zimetutawala. Hamjui watoto wa Watanzania wenzetu waliopo Ukraine wanapitia wakati gani? Hamjui wazazi, ndugu tuliopo Tanzania tupo katika hali gani? Sawa, mchukie Sonia, lakini unadhani Ukraine kuna Sonia peke yake? Kuna maelfu na maelfu ya Watanzania. Sawa, niiteni mimi ni mama mpumbavu. Kuna wazazi maelfu na maelfu ambao ni wapumbavu kama mimi. Tunashukuru kwa kejeli zenu na matusi yenu, ila inatosha jamani, kuweni na utu hata basi kwa Ukraine na mataifa mengine ambayo yapo huko. Mungu awasaidie, roho mbaya na chuki za kupitiliza ziwatoke. Kwanza hata haziwasaidii chochote kile. Resei, unamwombea mabaya na mahangaiko mwanangu Sonia. Haya, anahangaika sasa hivi. Wewe unapata nini? Umeongeza mkate na mayai kwenye menyu yako leo? Si hamna. Stop it.
Okay. Unapomwongea vibaya, kuna kitu umeongeza kwenye maisha yako, unakula vizuri tofauti na mwanzo.
Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba ila jamani, twendeni mbele turudi nyuma, au basi twendeni mbele. Kwa sababu kwamba angesema baadhi ya Watanzania, sasa ndo nini kujumuisha Watanzania wote wakati wenye roho mbaya tuko wachache.
Ngoja, jamaa anajua yeye tayari roho yake sio nzuri, yani ana roho mbaya. Kwa hiyo acha kuongelea Watanzania wote. Kwa hiyo unakuta sometimes of course huwa wanapenda kujumuisha watu wengi, lakini walioongea ni wachache.
Yeye sasa kwamba binti yake naye anadharau sana muda mwingine.
Fanya nini tena?
Huyu hapa akaja akasema huyu si ndo alisemaga hajui chochote hapa Tanzania, nacheka kama mazuri. Kwa sababu kwamba tunakosa kwamba kwani kuna kosa mtu asipovijua vyuo vya Tanzania? Kuna sheria yoyote au sehemu yoyote imeandika ni lazima mtu kujua chuo chochote cha Tanzania? Tuache haya mambo ya kusema yaliyopita, hakuna haja yoyote ile ya kumlaumu mtu yoyote kwa muda huu. Kwa sababu kwamba kwanza nani kampeleka Sonia Ukraine? Mbona tunapewa lawama tena? Kosa letu ni nini sisi wanafunzi wa SUA? Sisi wanafunzi wa SUA tumekosea nini?
Tumekosea nini mpaka mama anaanza kulalamika?
Nani kampeleka Ukraine na Sonia?
Jamani, hata hapa tu Tanzania zikatokea kutokea.
Hizi ndo bado kejeli ambazo anazisema.
Zinaendelea. Kwa maana yake hata kama anapita kwenye peji za udaku hivi akiangalia sema da, kwa bado watu wanaendelea tu kunidharau, yani wanaendelea kutukana.
Kwa sababu kwamba hebu watu wache bwana. Kwa hiyo anataka tumsujudie kama mfalme wa Kisukuma au? Anasema hapo mwanzo alipokuwa anashauri vyuo vya Tanzania, kwamba alipokuwa anadharau vyuo vya Tanzania. Je, kwanza Monalisa hajawahi msapoti mtu, anajiona yeye na huyo mwanae. Anyway, amwambie mtoto wake aende aombe ukimbizi Poland kama wengine.
Okay, akimbie. Akaombe hifadhi kidogo kwa muda, mambo yakishakaa sawa arudi. Labda wako kwenye mchakato na wenyewe, mwanangu huwezi ukanasikia Poland si kidogo kuna usalama mwanangu, huwezi kaenda.
Kwa sababu kwamba muogopeni Mungu, hivyo vidole mnavyotype navyo vitakuja kukatwa hata kwa ajali. Tuone kama mtataipu tena huo ujinga kwa kutumia ulimi.
Kuna watu kuna yule mshikaji ambaye anaandika ulimi sijui. Kwanza watu na za type.
Kwa sababu kwamba vitaanza kukata vya kwako mbwa wewe. Nywele kama jumba la ndege. Mwingine sasa kwamba haifurahishi wala haina maana, ujinga ujinga tu. Unafurahi janga kubwa kama hili ambapo misikiti na makanisa yanafanya ibada na kuzitakia hizo nchi amani, wewe unataka kutukana watu. Hatuta kujibu kwa kutukana, ila nafsi yako itakwambia kama umekosea au la. Anasema mmekosa utu, mmekuwa kama watu wasiokuwa na ndugu wala dini. Endelea kutukana uwe maarufu. Hapa mwingine akaja akasema kwamba mlete hapa UDSM tufanane naye ndo tutaacha roho mbaya. Kwani kuhusu vita Sonia hakusoma kwenye history darasani au ndo hampangiwagi?
Kwa wafanane na kiaja yani.
Eti kwamba mlete hapa ndo tufanane naye ili tuache roho mbaya ya kuendelea kukutukana.
Okay, kwamba naye pia naye anasema Tanzania ni mwenzetu.
Anasema kwamba kwani kuhusu vita Sonia hakusoma kwenye historia darasani? Mwingine anasema kwamba mimi nilichogundua sio roho mbaya tu, ila ni uhuru umezidi katika nchi.
Ndio maana mtu anaandika anachojisikia, anatukana anavyotaka yeye mwenyewe. Haya.
Hebu mwingine anasema kwamba ni wakati wa kuombea wenzetu wenye watoto na ndugu zao huko katika kipindi hiki kigumu, sio muda wa kukejeli. Huyu mwingine akisema kwamba asitupangie na roho zetu, kila mtu ana roho yake jamani. Yeye alivyosema kuwa hawezi kusoma Tanzania, wengine wenye kipato cha chini pia tuliumia. Kwa hiyo atuache na roho zetu ngumu. Kwa sababu kwamba huyu naye alitumia mitandao kuongea shit sana kuhusu vyuo vya Tanzania. Hivyo anachopaswa kufanya ni kuomba Mungu tu Putini asiminye button ya nyuklia, maana akiminya tu hatutaona hata mwili wa mwanae wala majivu yake. Pia nadhani rais angetuma ndege moja kwa moja kwenda kuwachukua Watanzania, maana hali ilipofika kwa sasa Urusi kutaka kutumia nyuklia baada ya NATO na Marekani kuingilia hii game yake mai wake Ukraine ni ngumu sana. Mwingine anasema kwamba hao wanaokutokana watoto wao wanasoma shule za kata ndio sababu ya hayo makasiriko. Achana nao dadangu, wivu tu ni mbaya sana. Hawajui kwamba waliokuwa kule sio Sonia tu bali ni mataifa mbalimbali. Mbafu kabisa. Sisi wa Tanzania wivu tatua walai.
Chuki lo mbaya. Baada ya kumwombea ndugu yetu bado watu wanarusha, wanaendelea tu kumdhihaki kwamba akiminya button ya nuclear tutamwona majivu. Jamani, unajua mtu kwa unachukua tu kawaida tu yani kwamba
Sasa kwamba hawa Tanzania wengine hawakuondoka kwa kejeli kama huyo Sonia. Kwa nini wamsongasonga Sonia? Kumbukeni kuwa nyie ndio kioo cha jamii. Sasa mtu anapoondoka kwa kejeli eti hajui vyuo vyote vya Tanzania alafu kazaliwa humo, anasema yani akomae tu, hakuna namna.
Hela nchi hii. Kwa bana chochote kinachomkuta fresh kwa sababu tunasema kwamba vyuo vya Tanzania vijui. Aise.
Sasa kwamba mbona tatizo sio kumchukia mtoto wako. Tatizo nyie wasanii kila kitu mnataka kuwa mitandaoni, alafu mnatumia mitandao basi. Alafu wanaotumia mitandao basi ndo hao hao wanalala njaa, alafu analeta stori za mwanao kusomea unaleta stori za mwanao kusomea Ulaya. Unahisi watakusifia? Watakupa za uso kama hivyo.
Jegeje.
Mchekeche.
Hatari sana.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.